Unakuwa unapoteza pesa nyingi sana kwenye matangazo yako kwenye mitandao kwa sababu kuna mambo haya manne hujayajua kuhusu namna gani tangazo lako au matangazo yako yatakuletea mauzo mengi. Mimi naitwa DUKAHURU na hapa nataka nikwambie kwa nini unapoteza pesa, kwa sababu hujajua haya mambo. Umefungua akaunti yako mpya kabisa mtandaoni, hiyo akaunti mpya haujajulikana, umesharusha tangazo, unataka watu wanunue. Ili watu wanunue lazima wakujue, wakuamini, wakupende. Wewe hawa watu hawakujui, how can they buy? Watanunua vipi? Kama bado hujasubscribe, subscribe, gonga alama kengele, alafu rudi hapa nikwambie mambo manne ambayo yatakusaidia. Before hujaanza kurusha matangazo watu wanunue bidhaa zako, lazima uelewe kuna kitu kimoja kinaitwa market familiarity. Market familiarity ni watu wanabidi wakujue, wakuzoee sokoni. Kwa hiyo ili watu wanunue kutoka kwako inabidi wakuone, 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 wakuone ili wakuzoee. Sasa ni hii ni umeanza biashara leo, unafanyaje watu wakuzoee? Tengeneza tangazo na ulilipie kama utalilipia, kama ulilipia, lakini tengeneza tangazo linaitwaga magnet ad. Magnet ad ni sumaku, tangazo la sumaku tunaita. Tangazo la sumaku ni ile tangazo ambalo linalenga kumvuta mtu, kununua uaminifu wake, kumfanya mtu akuamini, akupende na akuzoee. Na namna gani unatengeneza ile tangazo? Tunaweza kutumia application, tunaweza kutumia function kama Reel na kadhalika, ambalo tangazo kama hili ni unazungumza, ni short clip ambayo inazungumza shida ambayo umeiona na utatuzi wake, free, bila kumtaka mteja kufanya chochote. Mfano, unafanya biashara ya mfano ya masuala ya fedha, zungumza hivi mambo matano ambayo yanasababisha pesa zako kuisha mara kwa mara. La kwanza, kutoka kwa ndugu zako. La pili, lelelelelele. So I hope kama umekusaidia video, ni follow for more. Hiyo video haujamtaka mtu kufanya chochote, so umemtaka tu elewa kwamba kwenye soko na mimi nipo, elewa kwamba ukihitaji msaada wa fedha mimi nipo. Masuala labda unafanya masuala ya urembo. Hizi ni sababu zinasababisha uso wako unaharibika na kupata vipele mara kwa mara. Kuchukua taulo la mwilini kufutia usoni, kupaka mafuta kichwani kisha kupaka usoni. So hizi ni vitu vya free. Umeeleza tatizo kwamba ni chunusi, solution, acha kufanya ya mambo. Haijamdimandi chochote. Ili tangazo akiliona anaanza kubadilisha mtazamo kwamba okay, kumbe sasa hivi kuna mtu anaweza akanipa ushauri. Kwa hiyo anaanza kuiconsider account yako na kukuzoea usoni, kuzoea akilini, kuzoea machoni. Hii inaitwaga tangazo la sumaku, magnet ad. Tangazo la pili ambalo ukafanya likachochea watu kukuamini na kukuelewa haraka haraka ili kuongeza mauzo, unaweza kutangaza linaitwaga ya moto. Hot cake ad ya moto, tangazo la moto. Ili tangazo ni vitu ambavyo wafanyabiashara wenzako hawawezi kusema au wanaogopa kusema, ila wewe unaweza kuvisema. Na tunaita ya moto kwa sababu ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuogopa kuvisema, lakini in reality wateja wanapenda kitu kinaitwa simplicity, clarity. Simplicity and clarity, simple and clear. Mtu awe muwazi, kuwa muwazi, usiogope. Kwa hiyo eleza watu kitu ambacho ni cha uwazi ili wakuamini. We need to buy people's trust. We need to show them kwamba sisi tuna uwazi, tuna tunachokificha ficha. Okay? So tangazo unaweza kufanya la uwazi kabisa. Na ili tangazo ni yale matangazo ambayo unaelezea, unaweza ukaonyesha tatizo ambalo lipo sokoni, liko kwenye biashara, liko kwenye bidhaa na kadhalika. Alafu watu wafanya biashara wengine wanaogopa kusema kwa sababu wanahisi itaharibu biashara, lakini haiharibu biashara, watu wanapenda uwazi. Okay? Tangazo la tatu unaweza kufanya ni tangazo la ushuhuda, exhibit A, exhibit B. Hili ni tangazo social proof. Social proof ni tangazo ambalo linaonyesha nani ulimsaidia na amesemaje. So ka promote tangazo la DUKAHURU ukisema thank you, nilikuwa masuala ya fedha sijui, sasa hivi umenifundisha kufanya budgeting na kushukuru sana. Ili inawafanya watu wanaanza kuona kwamba kumbe unasaidia watu wengine kama sisi, kumbe wewe ni mtu ambaye una focus matatizo kama yetu. So tangazo namba tatu ni inaitwaga exhibition ad. Tangazo la nne linaitwaga coffee date ad. Coffee date ad ni pale ambapo sasa unataka kumhook mtu in. Ndio maana inaitwaga date. Date maana yake you ask someone for a date. Lakini hapa tuzungumzie for a person, tunazungumza for a client. Hapa tengeneza tangazo ambalo unampa uhuru mteja kusema mtazamo wake, hisia zake, experience yake kuhusu bidhaa fulani au kitu fulani. Tengeneza tangazo, chini usisahau kuandika kwamba ni bidhaa gani ambayo unaitumia au you wish kuwa nayo kwenye dressing table yako. Ni kitu gani unataka kupambana nacho kuhusu masuala ya fedha? Unatumia app gani kubalance mambo yako, masuala yako ya fedha na kadhalika.
Pale unataka mteja afunguke, aseme ni nini ambacho ana miss, nini ambacho ana wish. So hapa unamhook mteja, anaanza kuelewa kwamba okay, mimi nahitaji kitu fulani. Itakupa uelewa kwamba huyu ameanza kuongea. Trust me, hata useme nini mtandaoni, watu wanaweza waka ignore comment. Ikifika unaweza kumfanya mtu acomment aeleze shida yake, that's the winning side. Kwa hiyo hii ni aina ya nne ya tangazo ambazo ukaliposti ukalifanya ili kusaidia kuchochea mauzo zaidi. Niendelee. Before sijaendelea, usiache kusubscribe, share hii video na mwingine ajifunze, lakini pia naomba uniambie kwenye comment ni njia ipi hapa ambayo imekuvutia na nini ambacho unataka kusikia kingine nikisema. Mimi kwa leo naishia hapa, lakini nataka nasubiri jibu lako kwenye comment hapo. I'm reading your comment. Niambie ni kitu gani kinakutatiza unataka kujifunza. I'm taking you for a date. Till next time, bye.